Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako na kwa mujibu wa ratiba, ninaomba nimkaribishe Mheshimiwa Samuel Maneno, Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwa ajili ya hotuba akiwa anamwakilisha Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Samuel Maneno, karibu kwa ajili ya hotuba yako.
Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa George Mcheche Masaju, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Juma Zuberi, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani na Mahakama Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mustafa Mohamed Siyani, Jaji Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri na naibu wa mawaziri mliopo, Waheshimiwa majaji wakuu wastaafu, Waheshimiwa majaji wastaafu, Mheshimiwa Msajili Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Ndugu Mtendaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Mkurugenzi wa Mashtaka, Wakili Mkuu wa Serikali, Mwandishi Mkuu wa Sheria, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama waliopo, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mliopo, viongozi wote wa taasisi za serikali na zisizo za serikali mliopo, ndugu mawakili wenzangu, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kazi na utu, kazi na utu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa Hamza Saidi Johari ambaye amenituma nimwakilishe katika siku hii muhimu ya maadhimisho ya Siku ya Sheria nchini na ya leo, na kwa sababu hiyo nitaisoma hotuba hii kwa niaba yake. Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana mahala hapa leo tukiwa salama. Aidha, nichukue fursa hii kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa uongozi wako imara, thabiti na makini wenye maono unaoendelea kuimarisha mfumo wa utoaji haki nchini ukizingatia misingi ya kidemokrasia, utawala bora na utawala wa sheria chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Vile vile napenda kumpongeza Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania kwa uongozi wake mahiri na wenye dira unaoendelea kuimarisha utendaji kazi, ufanisi na uhuru wa mahakama. Namshukuru pia kwa kuialika ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kushiriki katika maadhimisho haya muhimu ya kitaifa na fursa ya kufanya tafakuri ya kitaifa tunapoadhimisha Siku ya Sheria nchini. Siku hii ni kioo kinachotukumbusha dhima na wajibu wa watu, dhima na wajibu wetu wa pamoja katika kulinda amani, haki, usawa na utawala wa sheria kama nguzo na nyenzo katika kufikia ustawi wa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, siku ya leo sheria mwanzo rasmi wa mwaka mpya wa utekelezaji wa majukumu ya kikatiba ya Mahakama ya Tanzania kama mhimili muhimu wa dola katika utoaji haki nchini. Ni jambo la kutia moyo kuona mapendekezo mengi ya Tume ya Haki Jinai yaliyotolewa mwaka 2023 yameanza kutekelezwa na yale machache yaliyosalia ikiwemo kutungwa kwa sheria ya dhamana ipo katika hatua za mwisho za utekelezaji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kukupa pongezi za dhati kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Kwa hatua madhubuti zinazoendelea kuchukuliwa na serikali katika
Ni naibu mwanasheria mkuu huyo wa serikali Samuel Maneno akitoa hotuba kwa niaba ya mwanasheria mkuu Hamza Johari.
madhubuti inazoendelea kuzichukua katika kushughulikia changamoto zilizojitokeza baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025, hususani kwa kuunda tume ya uchunguzi ambayo itaweka msingi wa maridhiano ya kitaifa. Hatua hizi ni msingi muhimu katika kujenga na kudumisha umoja wa mshikamano wa kitaifa, kurejesha imani ya wananchi kwa taasisi za dola na kuimarisha mazingira ya haki, amani na utulivu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunapoadhimisha siku hii ya sheria nchini, kila mwaka huwa na kauli mbiu yake mahususi. Kwa mwaka huu, maadhimisho haya yanafanyika chini ya kauli mbiu isemayo mchango wa mahakama katika ustawi wa maendeleo ya taifa. Kauli mbiu hii inaakisi nafasi ya kipekee ya mahakama katika kulinda haki, kudumisha amani na kuweka mazingira wezeshi ya kisheria, kimuundo na kitaasisi kwa maendeleo ya uchumi na kijamii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niruhusu ni nukuu maneno ya Judge wa India Justice S.M. Daudi aliwahi kusema, na nitayasoma kwa lugha ya Kiingereza na baadaye nitatafsiri. Ninanukuu: "The judiciary is the backbone of a nation. Without it, development is a myth." Kwa tafasiri isiyo rasmi, ikimaanisha mahakama ni uti wa mgongo wa taifa, bila yenyewe maendeleo ni hadithi ya kubuni. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba niseme kuwa kwangu mimi kama mwakilishi wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali nimefurahishwa sana na uchaguzi wa kauli mbiu ya mwaka huu. Kauli mbiu hii inaletwa katika kipindi ambacho dunia yote ipo katika vita ya kiuchumi na kijiografia na ule wa kisiasa, kwa Kiingereza inaitwa geoeconomics na geopolitics. Kwa sasa kila nchi inachukua hatua za makusudi kutumia kama si nguvu za kisiasa au kiuchumi, basi rasilimali za asili, eneo, hali ya hewa na uhusiano wa nchi nyingine katika kukuza na kuendeleza uchumi na kuleta maendeleo kwa taifa lake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeshuhudia katika awamu ya sita ukifungua nchi kwa kasi, na sote ni mashahidi wa miradi mikubwa iliyoanzishwa na iliyo katika hatua ya majadiliano katika sekta mbalimbali ikiwemo uchukuzi, ujenzi, nishati, madini, huduma za jamii na kadhalika. Hii ni ishara kuwa serikali yetu kwa kushirikiana na mhimili wa mahakama na bunge imeweka mazingira rafiki ya kuvutia uwekezaji na hivyo kukuza uchumi na maendeleo ya nchi kupitia uingizaji wa mitaji na teknolojia na upatikanaji wa ajira nchini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, iko fikra kwa baadhi ya watu kuwa ustawi wa maendeleo ya taifa huletwa na serikali pekee. Fikra hii si sahihi, kwani katika jamii ya taifa lolote duniani ustawi wake na maendeleo ni matokeo ya mhimili yote mitatu: serikali, bunge na mahakama, zikifanya kazi kwa kutegemeana. Wakati serikali huchangia ustawi wa maendeleo ya taifa kupitia majukumu yake ya kiutendaji na kibajeti, bunge hufanya hivyo kupitia wajibu wake wa kuiwakilisha kiuwakilishi na utungaji wa sheria za nchi. Mahakama pia ina jukumu la kikatiba la kutafsiri na kutumia sheria na hivyo kuweka mazingira wezeshi ya kisheria kwa utekelezaji bora wa sera, mipango na miradi inayotegemewa katika kuleta ustawi wa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni bayana kuwa mahakama kama mlezi wa katiba, mlinzi wa haki za binadamu na utawala bora ni nguzo muhimu katika kukuza na kuendeleza ustawi wa maendeleo ya taifa.
Mahakama iliyo huru na yenye kuheshimika na kuaminika huhakikisha utekelezaji thabiti wa mikataba, ulindaji wa haki za mali na udhibiti wa matendo ya matumizi mabaya ya madaraka, ambayo hatimaye hukuza imani ya wawekezaji na hivyo kuwezesha ukuaji imara na uendelevu wa uchumi wa taifa. Aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon aliwahi kusema haya, nina nukuu kwa lugha ya Kiingereza. Alisema, "An independent judiciary is a country's best guarantee of fairness, justice and development." Kwa tafasiri sio rasmi, akimaanisha kuwa mahakama huru inahakikisha usawa, haki na maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nieleze mambo machache yanayoonyesha namna mahakama inavyotoa michango katika ustawi wa maendeleo ya taifa. Moja, mahakama ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi na uwekezaji. Hii hutokea kwa kutekeleza yafuatayo. Moja, utekelezaji wa sheria wa mikataba. Uwepo wa mahakama inayoaminika kunahakikisha mikataba inayotekelezeka na kupunguza hatari za wafanyabiashara kuvutia uwekezaji wa ndani na nje na hivyo kukuza uchumi. Pili, ulinzi wa haki na mali. Mahakama hutoa imani kwa wadau mbalimbali, mathalani wawekezaji wa muda mrefu, na hivyo kuchangia katika ukuzaji wa biashara na uchumi. Tatu, utatuzi wa migogoro wenye ufanisi. Uwepo wa mifumo ya utatuzi wa migogoro yenye ufanisi kunawezesha mashauri mbalimbali kumalizika kwa wakati kupitia mahakama mahususi na hivyo kuruhusu biashara na wananchi kufanya kazi kwa ufanisi. Vile vile, Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo lingine ni kuhakikisha kuwa utawala wa sheria na utulivu nchini. Jambo hili linakamilika pale ambapo mgawanyo wa madaraka, mahakama inafanya kazi ya kuangalia utendaji kazi wa mhimili wa serikali na bunge, na hivyo inazuia matumizi mabaya ya madaraka kwa kuhakikisha serikali inafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Imani ya kijamii nayo, kwa kuwa ni jukwaa la haki na lisilo la upendeleo la kumaliza migogoro, mahakama inalinda amani katika jamii na kuzuia uwezekano wa wananchi kuangukia kwenye kutafuta haki kupitia njia nyingine zisizo ama rasmi au zinazopinzana na sheria za nchi. Vile vile, jambo lingine ni ulinzi wa haki. Mahakama inalinda haki za msingi za binadamu na hivyo kusaidia katika uwepo wa jamii imara yenye usawa na jumuishi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo lingine ni kukuza uwajibikaji na kuzuia rushwa. Katika kuzuia rushwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mahakama huru inawafanya watumishi wa umma na binafsi wawajibike, na hii hupunguza rushwa ambayo inaweza kuzorotesha maendeleo na kuharibu imani ya wananchi. Na vile vile uwazi katika mapitio ya kimahakama yanahakikisha sera na matendo ya serikali yanafanywa kwa kuzingatia dhana ya uwazi na kufuata misingi ya sheria. Vile vile, jambo la mwisho ni kuwezesha maendeleo ya binadamu na jamii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ufikiaji wa haki. Mahakama inapaswa kuhakikisha kuwa watu wote wanaifikia na kuipata haki, ikiwemo makundi yaliyotengwa, kupunguza ubaguzi au na hivyo kuchochea ukuaji uchumi jumuishi. Utekelezaji wa misingi na mahakama ina nafasi muhimu katika kutekeleza misingi ya kimataifa ya haki za binadamu na misingi ya kimataifa ya biashara, hivyo kukuza malengo endelevu ya maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili mahakama sasa iweze kutoa mchango huu muhimu katika ustawi wa maendeleo ya taifa, ni lazima iwe na sifa zifuatazo. Kwanza, iwe huru, kwa maana ya mahakimu na majaji ni lazima wawe huru kutoka kwenye ushawishi, msukumo au vitisho kutoka mihimili mingine, vyama vya siasa au nguvu zozote za nje. Jambo lingine muhimu ni uweredi, ambapo mfumo mzuri wa mahakama ni lazima upunguze msongamano wa mashauri, yani case backlog, na uhakikishe unatoa haki kwa wakati. Na jambo la mwisho ni uadilifu. Mahakimu na majaji ni lazima wawe ni watumishi wenye uadilifu wa hali ya juu sana, na wahakikishe kunakuwa na imani ya umma katika mfumo wa sheria. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpaka sasa nchi yetu imeshuhudia mabadiliko makubwa katika mfumo mzima wa utoaji haki. Haya yote yametokea kutokana na utayari wa serikali kuhakikisha mahakama inatoa mchango muhimu katika ustawi wa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ningependa nirudie tena kukupongeza wewe pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani katika uongozi wenu nchi yetu imeshuhudia mabadiliko chanya na makubwa kwa upande wa mahakama. Tunajivunia mabadiliko na maboresho mbalimbali yaliyofanyika katika mhimili wa mahakama. Nitayataja kwa machache. Kwanza ni ongezeko la majaji na mahakimu pamoja na mawakili. Pili ni kupungua kwa msongamano wa mashauri mahakamani katika mabaraza mbalimbali. Matumizi ya mifumo ya kisasa katika kupokea, kuhifadhi na kutoa taarifa. Uboreshaji wa mazingira ya kazi ikiwemo vitendea kazi, ukarabati na ujenzi wa majengo ya mahakama katika ngazi zote nchini. Kuongezeka kwa imani ya wananchi kwa mfumo wa kisheria. Kuongezeka kwa mafunzo ya majaji, mahakimu na mawakili. Kuimarika na kuongezeka kwa matumizi ya TEHAMA ikiwa ni pamoja na uwasilishaji wa nyaraka mbalimbali kupitia mfumo wa e-filing na uendeshaji wa mashauri kwa njia ya mtandao. Kuanzishwa kwa taasisi mbalimbali zenye dhima ya kuboresha sekta ya mfumo wa sheria ikiwa ni pamoja na ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mahakama haifanyi kazi peke yake, bali wakati wote kushirikiana na wadau wengine katika kufikia lengo lake kuu la utoaji haki nchini. Miongoni mwa wadau wakubwa wa mahakama ni ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na taasisi zilizo chini yake ambazo ni Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali na Ofisi ya Mwandishi Mkuu wa Sheria zimeendelea kutekeleza majukumu yake katika kuhakikisha kuwa wananchi na wadau wote wanaifikia haki kwa wakati na hivyo kuchochea ustawi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kwa kifupi, niyataje machache yanayotekelezwa na yanayoendelea kutekelezwa na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Nitayataja kwa uchache. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inatekeleza majukumu yake ya upekuzi wa mikataba ambao umesaidia kuhakikisha mikataba inayotekelezeka na inazingatia misingi ya sheria. Katika mwaka wa fedha 24/25 jumla ya mikataba 3436 na hati za makubaliano 729 zilifanyiwa upekuzi na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Jambo lingine ni mageuzi ya kimuundo katika Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ambayo yameleta ufanisi na tija katika mnyororo mzima wa utoaji haki na usimamizi wa shughuli za Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Utakumbuka Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa ilianzishwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, lakini ilianzishwa Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, vile vile ilianzishwa hivi karibuni imeanzishwa Ofisi ya Mwandishi Mkuu wa Sheria. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia kumekuwa na mafanikio ya uanzishwaji wa kamati za ushauri wa kisheria na kliniki za kisheria katika mikoa na wilaya mbalimbali nchini. Kliniki hizo zimetoa huduma za kisheria kwa wananchi wengi na hivyo kupunguza wingi wa mashauri na kuokoa gharama za kifedha na muda wa mahakama na wananchi ambazo zingetumika iwapo mashauri husika yangeendeshwa mahakamani.
Hadi sasa kamati hizi zimezinduliwa katika mikoa mitano ya Dodoma, Kilimanjaro, Manyara, Singida na Mwanza. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2024, kamati zimehudumia zaidi ya wananchi 2252 kupitia kliniki za kisheria ambazo zinaendeshwa na mawakili wa serikali, mawakili wa kujitegemea na watoa huduma za kisheria nchini. Katika kutekeleza jukumu hili, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaendelea kushirikiana kwa karibu na wadau wote ikiwemo Wizara ya Katiba na Sheria, Chama cha Mawakili wa Kujitegemea Tanganyika, Chama cha Mawakili wa Serikali, wakuu wa mikoa na wilaya katika kushughulikia na kutatua malalamiko ya wananchi yenye mwelekeo wa kisheria kwa wakati na kwa haki. Na katika hili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuanzia kesho tutakuwa mkoa wa Simiyu tukitoa kliniki za msaada wa kisheria na kuzindua kamati ya ushauri ya wilaya na mikoa mkoani Simiyu. Mafanikio mengine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni urekebu wa sheria. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kupitia Mwandishi Mkuu wa Sheria imefanya maboresho ya ufanisi ya ufasiri wa sheria mbalimbali ambao umesaidia kupata rejea ya sheria kirahisi. Katika mwaka wa fedha 24/25 miswada 16 ya sheria iliandaliwa, sheria ndogo 1018 ziliandaliwa na sheria 446 zilifanyiwa urekebu. Kwa sasa tuko katika hatua ya mwisho ya kukamilisha toleo la ufasiri wa sheria na zaidi ya sheria 446 zimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Baada ya kukamilika, toleo hili litatolewa bure kwa wananchi, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha wananchi wanazifahamu sheria na kuzifikia haki zao kwa wakati. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mfano mzuri ni mabadiliko ya sheria namba 8 ya mwaka 2018 ambayo yamerekebisha sheria ya Mahakama ya Rufaa sura ya 141 kwa kuweka kanuni iitwayo Overriding Objective or Oxygen Principle. Kanuni hii inasisitiza mahakama kutenda haki pasipo kufungwa na mambo ya kiufundi, yani technicalities, pasipo sababu za msingi, ili kuendana na malengo ya ibara ya 107 capital A ibara ndogo ya pili E ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kushirikiana na mahakama na wadau wengine tupo katika hatua za mwisho za uandaaji wa mswada utakaoimarisha vyombo vya kinidhamu kwa maafisa wa mahakama na mswada wa kuyaingiza mabaraza ya ardhi na nyumba katika mfumo rasmi wa mahakama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mafanikio mengine ambayo tunaendelea nayo katika kukabiliana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya sasa ya utoaji huduma, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imejielekeza katika matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Na katika kufanya hivyo, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeendeleza juhudi zilizokwisha kuanza za uboreshaji wa mifumo ya teknolojia, yaani mfumo wa Legal Sector Management Information System, ambayo itaunganisha mifumo yote ya taasisi zingine za utoaji haki pamoja na taasisi zinazoshughulika na masuala ya utekelezaji wa mipango ya serikali, ambayo ni muhimu kwa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali mifumo yake ikasomana na taasisi hizo. Mifumo hiyo imekuwa msaada mkubwa kwa wananchi katika kupata huduma za kufikia kwa urahisi sheria mbalimbali. Hatua hii imehusisha uboreshaji wa huduma za maktaba za kisheria kwa kuanzisha mfumo wa e-library, usimamizi na upekuzi wa mikataba ambayo itafanyika kwa utaratibu wa kiteknolojia, lakini pamoja na utoaji wa ushauri wa kisheria kwa njia ya kidijitali kwa lengo ya kuongeza uwazi, ufanisi na uwajibikaji. Na katika hili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, timu ya wataalamu zaidi ya 30 wamejifungia Morogoro, mwezi huu ni watatu, wakiendelea na ujenzi wa mfumo huu na umefika 75%, na panapo majaliwa mwaka huu tutauzindua mfumo huu na utaanza kutumika rasmi kwa watu wote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mafanikio mengine ni ongezeko kubwa la mawakili wa serikali katika Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
ambapo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Wakili Mkuu na Ofisi ya Mwandishi Mkuu wa Sheria wameendelea kupata watumishi mbalimbali kutoka kwenye mfumo rasmi wa Sekretarieti ya Ajira kwa kadiri ya mahitaji na uhitaji wa weledi na taaluma mbalimbali zinazohitajika katika kipindi tulicho nacho. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa majengo ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika mikoa mbalimbali nchini nao umeendelea, na ufunguaji wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika jumla ya mikoa yote na wilaya 118 nchini. Mafanikio mengine ni kuwezesha majadiliano na usuluhishi wa mashauri nje ya mahakama. Jambo hili limeleta tija kubwa na kupunguza msongamano na pengine kuharakisha upatikanaji wa haki. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inaendelea kuwekeza katika ujenzi wa maktaba mtandao, uanzishaji wa kituo cha huduma kwa wateja, yani contact center, pamoja na mifumo ya kisasa ya usimamizi wa mikataba kwa njia ya mtandao. Aidha, mafunzo ya ndani na nje ya nchi yameendelea kutolewa kwa mawakili wa serikali ambao pia ni maafisa wa mahakama ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa weledi na ubora unaoendana na matakwa ya Dira ya Taifa ya mwaka 2050. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kushirikiana na Tume ya Marekebisho ya Sheria na wadau wengine, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali tunaendelea kufanya tafiti na mapitio ya kisheria yanayolenga kuboresha mifumo ya utatuzi wa migogoro nje ya mahakama. Hatua hizi zinalenga kupunguza msongamano wa mashauri mahakamani, kuongeza ufanisi na utoaji haki na kuweka mazingira bora ya uwekezaji na hivyo kuongeza kasi ya maendeleo ya kiuchumi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika ushirikiano na Tume ya Marekebisho ya Sheria, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imewekeza sehemu kubwa katika kufanya utafiti na sheria zitakazotungwa zitokane na utafiti uliofanyika unaoweza kufananishwa katika level katika hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuzifananisha na sheria za Afrika Mashariki, sheria za nchi za SADC, sheria za African Union, lakini Europe na Amerika pamoja na nchi za Asia, ili kuja na mfumo mzuri wa kisheria utakaoiwezesha nchi yetu kutekeleza vizuri Dira 2050. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maboresho haya na jitihada zote zinazofanywa na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali zinanuia kuifikisha huduma ya sheria kwa wananchi na wadau wote wa maendeleo bila kujali ubaguzi, na hivyo kuisaidia mahakama katika kutekeleza jukumu lake la msingi la kutoa haki. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mnamo tarehe 17 Julai 2025, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua rasmi Dira ya Taifa ya Maendeleo ya miaka 25 maarufu kama Dira 2050. Katika hotuba ya uzinduzi alibainisha kuwa dira ni mpango jumuishi uliobeba maono ya masafa marefu yakiakisi matarajio na matamanio ya Watanzania kwa kipindi cha miaka 25 ijayo. Aidha, Mheshimiwa Rais alieleza kuwa umma wa Tanzania ili kufikia dira ya kuwa na nchi ya uchumi wa kati ngazi ya juu unaoongozwa na maarifa na uchumi wa viwanda, ni lazima kila mmoja wetu ajenge na kudumisha utamaduni wa uwajibikaji unaozingatia weledi, ubunifu katika utekelezaji wa majukumu yake mbalimbali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, malengo na madhumuni ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 yanaendana na kwa karibu na utekelezaji wa malengo endelevu ya 2030, Dira ya Jumuiya ya Afrika Mashariki 2050, Dira ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika 2050 pamoja na Ajenda 2063 ya Umoja wa Afrika. Nyaraka hizi zote kwa pamoja zinatambua umuhimu wa utawala wa sheria, haki jinai, amani, usalama na utawala bora kama nguzo za ustawi wa maendeleo katika ngazi zote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mara tu baada ya uzinduzi wa dira, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na taasisi zilizo chini yake tulianza kuweka mikakati madhubuti ili kuhakikisha kuwa maeneo yote ya sheria hayawi kikwazo bali yanakuwa rafiki katika kufikia malengo na matarajio ya Dira ya 2050.
Kwa kushirikiana na wadau wengine, tayari tumeanza maboresho ya sheria, sera, mipango, malengo na mikakati mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufanya tafiti kama nilivyosema hapo awali za kitaaluma ili kuhakikisha kuwa masuala yote yahusuyo tasnia ya sheria yanafungamanishwa na malengo shabaha ya Dira ya 2050. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwisho napenda kusisitiza kuwa mafanikio ya ustawi wa maendeleo ya taifa letu yanategemea kwa kiasi kikubwa uwepo wa mfumo imara wa utoaji haki ulio na ufanisi, unaoaminika, wenye kufikika na unaozingatia muda. Ni imani yetu kuwa Mahakama ya Tanzania pekee haiwezi kutimiza lengo hilo. Kwa kushirikiana na wadau wote wa haki, itaendelea kubaki kuwa nguzo muhimu katika ustawi wa taifa na nyenzo muhimu katika kufikia malengo endelevu na jumuishi. Kwetu sisi Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, daima tutaendelea kushirikiana na mahakama katika kuhakikisha si tu tunaisaidia mahakama katika maamuzi, lakini pia kuwahudumia watu wote kwa weledi, ubora, uadilifu na uaminifu ili kiu ya kila aliyekimbilia haki ikatimie kwa wakati. Aidha, tutaendelea kushirikiana na Chama cha Mawakili wa Kujitegemea Tanganyika ili huduma za kisheria tunazozitoa zimfikie kila mtu. Milango yetu iko wazi wakati wote kwa yeyote kufika ofisini na kusaidiwa kwa shida yake yoyote, kwa sababu masuala yote haya yanahusu sheria za nchi yetu. Matamanio yetu makubwa ni kuona mahakama na wadau wake wote, tukiwamo sisi Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, hatui kikwazo kwa namna yoyote ile, ila bali tunaitumia sheria kama nyenzo muhimu kufikia taifa lenye ustawi wa maendeleo tunayoyataka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nimalizie kwa kusema mahakama ni muhimili muhimu katika mnyororo mzima wa utoaji haki. Ufanisi wake una mchango mkubwa katika ustawi wa jamii yetu, kuvutia uwekezaji wa ndani na wa nje ya nchi, kuimarisha biashara na kulihakikishia taifa maendeleo ya kiuchumi kupitia uimarikaji na uboreshaji wa mifumo ya haki na kudumisha usawa na uwajibikaji katika jamii ya taifa letu. Kwa hakika, katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050, mahakama ina nafasi muhimu katika kujenga uchumi shindani, jumuishi na endelevu. Uko usemi maarufu katika sheria unaosema kuwa justice delayed is justice denied, ikimaanisha haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Lakini kwa muktadha wa shughuli ya leo, kuna usemi mwingine unaofahamika usemao justice delayed is development denied, ikimaanisha haki iliyocheleweshwa ni maendeleo yaliyonyimwa. Na kwa kuwa tunaanza mwaka mpya wa mahakama, nichukue nafasi hii kuwatakia nyote heri ya mwaka mpya 2026. Asanteni sana kwa kunisikiliza.